Habari ndugu msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, natumai mzima wa afya. Karibu katika simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Ndoya Mtoto wa Ajabu, na leo tukiwa katika sehemu yetu ya tatu. Msimulizi wako ni mimi Rahma binti Musa kutoka hapa Ulimbo wa Simulizi. Tujikumbushe kidogo katika sehemu ya pili tulipoishia. Mpaka kuna pambazuka, mzee huyo alikuwa hajazinduka. Ghafla wakasikia tena ile sauti ya mtoto akilia. Wakazidi kutulia sehemu zao, macho yao yakiwa kwa mzee huyo. Masaa matatu toka pambazuke ndipo mzee huyo alipofumbua macho yake. Akakaa kitako, akaangalia miili ya familia yake. Alilia na ghafla akaonekana akinuizia kitu fulani. Jembe likatokezea pale pale. Akalima na kuifukia ile miili, akijua hakuna mtu anayemuona. Baada ya kumaliza mazishi, akasogelea eneo lile la kichaka na kunuia kitu fulani. Ghafla kale katoto kakatokea, akakabeba na kuanza kuondoka. Hapo hapo walinzi wale watatu wakatua toka juu ya mti walipokuwa wamejificha na kumzunguka. Mzee huyo hakutegemea jambo lile. Wakati akiwa kwenye butwaa, kabla hajawaza afanye nini, Iswa akawahi kumnyang'anya yule mtoto huku akimcheka. Huyo mwili wote ulimloa jasho. Tafadhali msimuue huyo mtoto, ndo mfalme wenu ati. Alijaribu kuomba kwa kusihi, ila ghafla alihisi kitu kikimchoma tumboni, upepo kuingia na umajimaji kunyunyizika chini. Alipotupa macho yake tumboni, alishuhudia panga likiwa limechoma tumbo lake na kutokea upande wa pili. Ghafla giza likamvamia mzee huyo, akaenda chini, uhai ukauacha mwili. Mtoto alokabidhiwa akiwa mkononi kwa adui. Kazi nzuri Iswa. Inyasi kachinje hao katoto. Inyasi akakaweka kale katoto chini, akashika panga tayari kukachinja. Inyasi, haraka eti tuwahi kijijini, tumechelewa eti toka jana usiku. Iswa akaongea kwa msisitizo akimharakisha mwenzake. Pale pale kabla Inyasi hajafanya chochote, ghafla macho ya katoto kale yakatoa mwale kama wa moto ambao haukuonekana na yeyote yule. Ule mwale ukaenda mpaka machoni mwa Inyasi, na pale pale ghafla Inyasi akaachia kale katoto chini na kuinuka kwa ghadhabu. Panga kalishika mkononi, akamsogelea Iswa akamnyoshea panga lile na kuanza kumfokea huku akionyesha wazi kapandwa na ghadhabu. Kazi tumepewa sote, huwezi nishurutisha mimi kuifanya, hata wewe waweza kuifanya haraka haraka vile vile. Kama ulikuwa unaona mimi pale nilikuwa nikicheza. Akamtupia lile panga. Kwa bahati mbaya panga lile likamkata Iswa mguu. Iswa akukubaliana naye, naye akiwa na jazba akanyanyua lile panga na kumchoma nalo mwenzie. Pale pale Inyasi akaenda chini, akalichomoa na kulikamata vyema, akamwangalia mwenzake Oswa aliyekuwa akimfuata pasina kuamini kile Iswa alichofanya. Iswa, umefanya nini? Mtoto wa mfalme hatakuacha hai. Kabla habari hazijamfikia mtoto wa mfalme, acha nimalize na huyu, kisha mie nikimbie kijiji cha mbali. Iswa akawaza akimsubiri kwa hamu Oswa. Ila anamfikia akarudisha mkono wake nyuma kidogo na kuupeleka mbele kwa haraka.
Akakutana na tumbo la Oswa. Pale pale Oswa akaenda chini. Umeniua Iswa, ilikuwa ni lazima ufe ili maisha yangu yawe huru. Nisamee rafiki yangu, kufa tu, wasalimie huko. Baada ya kumaliza maneno yale, pale pale akanyanyua panga na kulifutafuta, akalipachika kiunoni. Akamfuata mtoto Ndoya na kumbeba. Wewe ndo sababu ya yote. Kwa kuwa siwezi rudi tena kijijini, nitaondoka na wewe nikakuulie mbele ya safari. Iswa alikaambia kale katoto na kuanza kukimbia nacho akielekea katikati ya msitu. Lengo autoboe ule msitu na kutokea vijiji vya huko mbele. Ardhi ya Sayona. Mtoto wa kwanza wa mfalme Miliat Itigi alishangaa mpaka inatimia saa 6 za mchana walinzi alowatuma asubuhi wamrudishe mzee huyo porini pale iliposikika sauti ya mtoto Ndoya. Wamekumbwa na jambo gani? Au ndo tuseme mzee huyo hajaamka? Alijiwazia pasina kupata jibu. Mwisho, baada ya kushauriana na mama yake Bi Mwasi, akachukua baadhi ya walinzi na kuelekea katikati ya lile pori. Walifika saa 8 za mchana, ambapo walipokelewa na maiti zile tatu, ikiwemo ya mzee Uwio, Inyasi na Oswa. Ni kipi kilichotokea hapa? Mbona sielewi? Na Iswa yupo wapi? Itigi aliuliza swali ambalo hata hivyo hakukuwa na wa kumjibu, kwani wote waliwasili muda ule. Mwisho akawaambie wale walinzi wake wajigawe kuzunguka ule msitu. Hisia fulani zilimtuma kuamini kuwa Iswa atakuwa kawaua wenzake na kutoroka na Ndoya. Naye pale pale hakutaka kurejea nyumbani. Akafunga safari kuelekea kijijini Mangau kwa babu yake mzaa mama yake, akajua kulikoni. Baada ya mfalme wa kijiji cha Mangau mzee Matambiko, ambaye ni baba yake Mwasi, kupiga ramli, mwisho akamwambia Itigi alichogundua. Kale katoto tayari kanalindwa na mzimu wa hicho kijiji chako, Mzimu Ndule. Na kweli watu ulowatuma walijificha mpaka mzee huyo alipozinduka, akamtoa mtoto. Wakati anataka kuondoka ndipo vijana wako walipomkamata na kumnyang'anya mtoto, wakamuua. Lakini kumbe yule mtoto mzimu Ndule ulishamuingia. Hivyo wakati Inyasi akiwa tayari kumchinja, ulitoka na kumwingia. Ndipo alipomfuata mwenzake. Wakati wakijibishana, mzimu huyo ulihama kutoka kwa Inyasi mpaka kwa Iswa, akawaua wenzie naye kuondoka na katoto kale. Mfalme Matambiko alimweleza mtoto wake kwa kirefu, ambapo Itigi alishusha pumzi ndefu na kukata tamaa, huku akionekana wazi kuanza kushikwa na wasiwasi. Sasa utanisaidiaje babu? Mzimu Ndule utaniacha hai kweli? Matambiko akaachia cheko la jeuri, kiburi na majidai. Usiogope mjukuu wangu, hako kamzimu chenu akana nguvu, ndo maana kameshindwa kumlinda mfalme mpaka kauawa na mzimu wangu. Na vile vile pia wenyewe tutaupuputisha. Kwa sasa yapaswa urudi kijijini kwenu ukakate ule mti mkwewe. Mti huo ndo umebeba nguvu kubwa ya mzimu huo. Pili, ukafungulia mzimu moshi, uutume uende mpaka mahali alipo mzimu Ndule na uangamize mara moja pamoja na mtoto Ndoya. Umenielewa? Nimekuelewa babu. Shika hii dawa, jipake, ufumbe macho, unuie niwe kwangu. Hapo hapo utatokea chumbani kwako. Kisha ufungue huo mzimu moshi sambamba na kwenda kukata mti wa mkwewe. Sawa babu. Itigi akafanya kama alivyoelekezwa. Ghafla akapotea na kutokea chumbani kwake. Haraka sana akaenda akaendea kibuyu kilichopo pembeni ya kitanda, akakitoa na kukibeba. Mzimu Moshi na kutoa huku na kukutuma, nenda mpaka alipo Mzimu Ndule na uniletee hapa mtoto Ndoya. Nenda sasa, ukirudi uje naye akiwa mzima au maiti yake. Sawa mfalme wangu, nimepokea agizo lako. Ikasikika sauti nene kutoka ndani ya kile kibuyu. Pale pale moshi mzito mweusi ukaanza kutoka katika mdomo wa kile kibuyu, ukatokea mlangoni nje na kupotelea hewani. Pale pale Itigi akachukua vijana kadhaa na kwenda nao porini. Akawapa amri waukate mti mkubwa wa mkwewe, mti wa mzimu wa kijiji. Ndani ya nusu saa mti ule ulikuwa chini. Iswa alizidi kukata mbuga akiwa bado kakabeba kale katoto chake. Bado dhamira ya kumuua alikuwa nayo, ila kuna nafsi ilomsukuma aendelee kwenda naye, atamuulia mbele. Masaa yalizidi kukatika, pakupumzika alipumzika, pakula alikula. Yule mtoto japo alikuwa ni kachangaa, alikatafunia chakula na kukalisha. Kalikula na kumchekea. Safari ikaendelea. Ghafla akaanza kuhisi kichwa kikimgonga na nguvu zikimuisha. Maskini, kumbe ni pale ambapo mti uliobeba nguvu zake ulipokuwa ukipasuliwa na mti ule ulipoanguka chini. Pale pale Iswa kizunguzungu kikali kikamshika, giza likamtawala, nguvu hata za kushika zikamuisha. Akajikuta akikaachia katoto akaenda chini, ambapo kaliangua kilio. Pale pale naye akaenda chini. Hakuwa na fahamu tena. Ghafla moshi mweusi ulitanda angani na kuanza kushuka kwa kasi kama kimbunga. Ukakabeba kale katoto na kupaa nacho mithili ya kimbunga kibebavyo mifuko au makaratasi. Ndivyo Ndoya alivyobebwa. Ndugu msikilizaji wangu, na hapo ndo tumeishia katika sehemu yetu ya tatu. Tukutane katika sehemu yetu ya nne tujue ni nini hatima ya mtoto Ndoya. Asante kwa kuwa nami, karibu tena.